Aunt Ezekiel amemtolea uvivu mzazi mwenzie Mose Iyobo. Kumbuka kwamba hawa Mose Iyobo na Aunt Ezekiel ni wazazi na wana mtoto wao mmoja wa kike anaitwa Kuki. Kuki amesherehekea birthday yake tarehe 21 mwezi wa tano na mama yake alimzawadia zawadi ya gari, lakini maneno yalikuwa mengi sana kwa Mose Iyobo kwa sababu Kuki akienda kwa Mose wanacheza cheza miziki, anakuwa anamvalisha nguo, anamvalisha viatu. Watu wakamwambia bana, umeona mwenzako ametoa zawadi ya gari, alafu wewe unakuwa kama una dance dance tu na mtoto nini, hebu mpe zawadi ya kueleweka. Yeye alichosema ni kwamba bana, kila mtu anatoa kile ambacho anacho. Mwenzangu ana gari, ametoa gari, lakini mimi natoa upendo. Naamini mtoto ana baba mmoja tu na mimi ndo baba yake, basi acha nimpe upendo. Maneno hayo yamemkera sana Aunt Ezekiel, na pale Mose alivyokazia kwamba hata hilo gari hebu lifuatilieni basi, huyu Kuki mwenyewe analipanda hilo gari. Maneno haya yameonekana kumkwaza sana Aunt Ezekiel, akaja kukomenti kwenye ukurasa wa Wasafi TV ambao ndo walifanya mahojiano na Mose Iyobo katika kipindi cha Refresh. Ameandika, acha maneno wewe, hudumia mtoto, upendo upendo. Akatumia lugha kidogo ngumu yenye ukakasi, hapa siwezi kuitaja. Anakula upendo huyu. Umeona bana, hayo ni maneno ambayo ameandika Aunt Ezekiel. Ina maana amechoshwa, amekerwa na kile ambacho amekiongea Mose Iyobo kwamba acha wengine watoe magari, wao wanatoa upendo. Anachomaanisha hapa Aunt Ezekiel ni kwamba ina maana yeye hana upendo kwa mtoto, lakini mwenye upendo ni baba yake. Ndio maana yeye anaonyesha upendo, alafu mama mtu anatoa magari. Lakini zawadi ya gari bana, kuanzia siku ya birthday yenyewe waja wa mtandaoni waliipinga sana, wakamwambia anti, kwa nini gari? Kwa nini gari? Kwa nini usimnunulie hata kiwanja? Huko siku za mbeleni anaweza kuja kujenga hata nyumba. Umeona bana, anti naye hakuakalia kimya, aliwajibu kama ifuatavyo. Aliandika hivi: ni hivi, wataalamu wa maisha kutoka Instagram, kama mmeingia juzi, ulizeni kwanza. Sawa, nimnunulie kiwanja, atapanda kiwanja kwenda shule? Na kwa taarifa ndogo tu, huyu ni mwenye nyumba, sio kiwanja. Toka ana mwaka mmoja, birthday yake ya mwaka wa kwanza tu, mimi na baba yake tulibahatika kumjengea nyumba Kigamboni. So huko kashavuka. Happy birthday once again, dada mwenye nyumba na gari Kuki. Umeona bana, anything for you my sweetheart, nakupenda dada, it's your day my love. Huo ndo ujumbe ambao aliwaachia waja huko Instagram waliokuwa wanahoji kwamba kwa nini amenunuliwa kiwanja, kwa nini amenunuliwa gari, kwa nini asinunuliwe kiwanja? Kumbe Kuki bana, kuanzia na mwaka mmoja ni dada mwenye nyumba yake huko Kigamboni. Na Mose Iyobo naye leo amepewa makavu yake, aache kujisifia sifia mtandaoni, ahudumie mtoto kwa sababu Kuki hawezi kula upendo. Okay, hii ni Masi Media, kila entertainment and sports update inayoshuka tutakuletea hapa. Cha msingi usiache kusubscribe hapo, hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, alafu bonyeza hiyo kengele ili tuende sawa. Thank you.